Chagua karatasi moja inakuwa imeandikwa zawadi mle ndani. Aidha unaweza ukapata zawadi ya Glance chupa nzima, au unaweza ukapata, ukinunua chupa nzima ya Glance unachagua.
EFC imekuwa ni taasisi ya kwanza ya fedha kusajiliwa na Benki Kuu, kuruhusiwa kufungua akaunti na kuchukua deposit za wateja.
Tuna products za aina mbalimbali. Kuna dawa ya meno ambayo ni nzuri, haina fluoride, inafaa kutumia kwa watoto, baba na wakina mama. Tunaiuza kwa bei rahisi kabisa, bei ya promotion. Pia tuna bidhaa kwa ajili ya watoto ambao hawapendi kula, zina virutubisho vya kutosha.
Usisahau tu kwamba wanaotoweka hapa ni Global Publishers, wachapishaji wa magazeti pendwa hapa Tanzania, na maanisha Risasi, Wazi, Ijumaa, Ijumaa Weekend, Amani na Champion. Kupata habari moto moto kuhusiana na watu mashuhuri hapa duniani, na vile vile moja kwa moja utajiunga na Global TV Online ambapo utapata kupata taarifa za kiundani kuhusiana na watu mashuhuri hapa Tanzania.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wageni waalikwa katika shughuli yetu. Karibuni sana.
Makofi kwake mgeni rasmi ambaye tayari hawa ndio ambao wameingia katika kinyang'anyiro cha wamama watano wajasiriamali usiku wa leo, lakini anatakiwa apatikane mshindi mmoja tu usiku wa leo.
Sasa nashukuru Mama Maureen sana, Mungu abariki na wandugu zangu wote, nasalimia wote kwa jina la Baba.
Habari za saizi wageni waalikwa, ni mama mjasiriamali kutoka soko la Ilala Mchikichini Karume.
Na wala nilikuwa sina njozi yoyote katika maisha yangu kama nitakuja kuingia Dar Live, nilikuwa naisikia.
Maskini.
Sijawahi kuingia.
Makofi kwake, makofi kwake.
Lakini nimeingia kwa ajili ya Maureen Mnyele.
Bila mama bora nisingemuona Dida.
Shikamoo.
Marahaba. Napenda pia kuwashukuru wadhamini wetu wote kwa ujumla, siwezi kuwataja moja moja maana wako wengi.
Ninawaomba wazidi kuwa na moyo huu wa kujitoa kwa ajili ya watu wengine.
Asante sana Bwana Nelson Maleko, makofi kwao. Hao ndio majaji wetu. Tunahitaji usiku wa leo kumpata mshiriki mmoja tu ambaye ndiye ambaye ataibuka kidedea. Hawa ndio ambao wameingia tatu bora. Makofi kwao tena jamani. Asanteni sana. Tunaomba sasa majaji.
Kama utapata hiyo milioni 5 usiku wa leo, nini utafanya?
Kwanza kabisa nitalipia pango, nitanunua friji, nitanunua yani kila mahitaji ambayo najua katika biashara yangu anahitaji, itabidi niboreshe ili niweze kupata wateja kwa wingi na niweze kuwa na biashara ufanisi zaidi kama mama mjasiriamali.
Siko mbali na mwenzangu, napenda kukuuliza swali lile lile, na wewe usiku wa leo utakapopata milioni 5 utazifanyia nini ndugu yangu?
Na nitazidi kupanua zaidi wigo ili wananchi wazidi kupata huduma kwa haraka inavyowezekana.
Jaji namba 3 atamuuliza mshiriki namba 3 Elizabeth.
Nina swali moja gumu sana. Jioni ya leo, endapo utabahatika kupata milioni 5, unategemea kuzifanyia nini?
Kama nitafanikiwa kupata hizo milioni 5, badala ya kuwa pale pale mama lishe, nitataka nipige hatua nifungue hoteli, kwa sababu milioni 5 zitakuwa nyingi kidogo, kwa hiyo itabidi nifungue hoteli.
Sasa tupate burudani kidogo huku majaji wanaendelea kufanya shughuli yao ya kuweza kuingia katika mchakato wa kumtafuta mshindi usiku wa leo.
Machozi kwangu mie, wakitari na uswazi, lotaka niharibikiwe, mradi yangu yasiwe. Wengine bado mayakina visa watu wazima, amwishi majungu kukana kunisema.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wao Global Publisher, Dar Live, Times FM, Shamo Hotel iliyopo Sinza, Ashaima Commercial Agency. Nashukuru sana Red Gas, nashukuru sana Red Bull na wengine wote ambao mlikuwepo, bila kusahau nashukuru watu wote mliokuwepo ndani, kwa sababu bila nyinyi tusingempata mshindi usiku huu.
Na mshindi wetu wa tatu ni Khadija Rashid.
Makofi kwake Khadija Rashid, ni mshindi wa tatu, tunaomba usogee pale mbele.
Napenda kumtangaza mshindi wa namba 2, naye si mwingine ni Bi Cecilia Vincent.
Mshindi wa kwanza ni Elizabeth Gurumo.
Makofi kwake Bi Elizabeth Gurumo. Wanawake na maendeleo. Tunaona cheki yake ya shilingi milioni 5.
Nina furaha sana kiasi kwamba naweza nikashindwa kuongea mengi, isipokuwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na kunipigania mpaka leo kufika hapa. Pili, nawashukuru washiriki wenzangu wote, asanteni sana.
Picha pamoja hapo, lakini burudani inayofuata kwa sasa baada ya zoezi zima hili.
Tunashukuru sana mtayarishaji wa mashindano haya. Tunategemea sana mwakani mshindi tunaweza tukamzawadia gari mwakani.
Najisikia furaha sana. Siri ya ushindi wangu ni changamoto zangu nilizozipitia mimi kama mama mjasiriamali. Napenda kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Shukrani ya pili iende kwa Maulini Mnyele na wadhamini wote waliotudhamini. Tatu kwa mama bora wenzangu wote walinipa kampani sana.
Namwambia tupate imani wote ili tupate siku ingine sisi ambaye hatujapata.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.